Iko wapi trouser?
Suti ndio hii hata
Songa Sudi, songa Sudi.
Trouser.
na mimi sitakuongelea mahali popote.
Nuru, tafadhali, suti nimekupea 24 hours. Niletee.
Wacha pea hatu.
Mimi si lazima mambo ya iko ni full ndio
Basi wacha tukave.
Womie.
hii.
Wacha
Inafaa bado ripoti mmepeana.
wacha
Hata vile anakwambia
Chukua.
Ndio huyu hapa.
kidogo.
kuja kuja,
Wewe ndio unapewa.
Iko wapi trouser?
suti ndio hii hata
Songa Sudi, songa Sudi.
Trouser.
na mimi sitakuongelea mahali popote.
Songa bwana, wado kao kamera.
Rwaki.
Okanga kidogo.
Vaa.
Okanga.
Ngoja. Vaa.
Longi ndio hii.
Vaa.
Vaa. Wewe nani? Kuja bana.
Wewe kuja.
Mwenye nitapea hiyo suti.
Kabisa Nuru. Kabisa.
Mimi ngoja Mr.
Hata mimi sina suti Nuru, nipe.
Speaker. Ngoja tu Mr. Speaker. President, namaliza.
Mwachane malize tu.
Namaliza tu nakupea. Mimi Mr. Speaker, Heart of Lion kuja. Mimi nataka kupea Heart of Lion suti complainer.
Kabisa. Iko sawa.
Si mimi napea makosa iko wapi?
Speaker, wacha mpe.
Utampea. Wacha tu nimpee huko nyuma. Nani kuja?
Haya, twendeni. Wacha twende Nuru hatukuja.
Unajua mimi.
Okanga. Wacha kutoa hii kitu hivi hapa.
Wacha pea hatu, wacha pea hatu.
Sinampea tu suti, haina shida mimi.
Wacha pea hatu.
Chukua hii kitu rudishe.
Mimi sina maneno.
Hii lazima uweke kwa media.
Hii hata angekuwa hii hata mimi ningekuwa mimi
Mimi nampea tu.
Wacha
Hata si mambo ya media.
ningechoma. Ningechoma hata.
wacha pea hatu.
Mimi si lazima mambo ya iko ni full ndio
Basi wacha tukave.
Womie.
hii.
Wacha
Inafaa bado ripoti mmepeana.
wacha
Hata vile anakwambia
Chukua.
Ndio huyu hapa.
kidogo.
kuja kuja,
Wewe ndio unapewa.
Iko wapi trouser?
suti ndio hii hata
Songa Sudi, songa Sudi.
Trouser.
na mimi sitakuongelea mahali popote.
Songa bwana, wado kao kamera.
Rwaki.
Okanga kidogo.
Vaa.
Okanga.
Ngoja. Vaa.
Longi ndio hii.
Vaa.
Vaa. Wewe nani? Kuja bana.
Wewe kuja hapa.
Kuja hapa. Mamuele.
Kuja umeiba skoti.
Wewe leta koti bwana.
Wewe.
Mr. Speaker, juzi tumekuwa hapa na mgogoro kidogo kidogo ya Maoria kwa sababu alichafua bendera yetu. Na mimi nikawaambia ukweli. Nikawaambia lazima Maoria waheshimu bendera yetu venye wanajiheshimu, hawawezi enda kwa choo bila maji. Hiyo ni rules. Waheshimu bendera yetu venye wanaheshimu nguruwe yezi enda kwa msikiti. The same same wanasema umbwa yezi enda msikiti kwao. The same same huwezi ingia kwa msikiti na slippers ama na viatu. Hivyo hivyo nilisema waheshimu bendera yetu ya Kenya. Na hapo huwezi nitoa kwa sababu hiyo bendera, Mr. Speaker, ukijua historia ya nchi tumemwaga damu. Hao Maoria hawakukua, mababu zetu ndio walimwaga damu. Wamekuja kutujoin kama mababu zetu wakina Kenyatta, Jaramogi Oginga na wengine wengine Waluya wenye sijui walikufa, waligharamika kwa hii bendera, Mr. Speaker. So ikifika mambo ya kutetea nchi, Mr. Speaker, mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa sababu mimi ni Mkenya, natetea nchi yangu, kwa sababu najua ninapoenda kule Somalia siwezi chukua bendera yao nikanyagie chini. Hiyo ni hatia kubwa sana. The same nikienda Uganda, Tanzania, siwezi. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilienda advert Eastleigh. Nilikuwa kazi, nikapiga advert, nikalipwa 5,000, nikapewa suti. Mnipe hiyo suti, niliambiwa Mr. Speaker, ni kama mimi sijui bei ya masuti hii Nairobi. Na nini bei suti iko wapi?
Tulia, tulia uone. Tulia kwanza.
Mimi nataka ku hand over suti, Mr.
We.
Speaker, tafadhali.
We Nuru, we. Tulia kwanza huko.
Ni nini?
We, tulia huko kwanza. Tulia huko.
Mr. Speaker.
Oda, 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 oda.
Ngoja.
Oda, Bwana, oda.
Speaker aliniambia ni 24 hours.
Spika. Sikiza, spika.
Nilipewa suti kwa media.
Sasa oda, oda. Tulia, oda. Tulia, tulia, tulia huko.
Makosa iko wapi?
Tulia huko. Nuru, Nuru. We, sikizeni members. We, sikizeni. We, sikiza. Sikiza. Oda, oda. Sawa, sawa, tulia. Tulia. We, tulia. Sisi hii ni bunge.
Na Nuru na Omosh wakitoana hapa, hawakuja wakatangaza hapa ya kwamba wanaenda Eastleigh, waende wa market wapewe huyo.
Anataka je.
Hawakukuja wakatuambia hapa. Walienda kule wakafanya sarakasi yao. So kama wanataka kurudisha Nuru, mtoke hapa muende Eastleigh, mpige hiyo kona ni huko, mrudishie huko nini?
Kabisa. Twende Spika.
Muende kule mpige hiyo nini?
Spika, ni sawa, nimekubali.
Hapa hapana. Hey, yes.
Spika, nimekubali. Mr. Speaker, nimekubali. Ngoja.
We, hiyo bwana. Hiyo story msilete hapa.
Spika, ngoja. Mimi nimesikia.
Nataka ujinga hapa.
Spika, nimekusikia. But the same, Mr. Speaker, ujue ya kwamba ile siku aliongea hapa nirudishe 24 hours, haukupinga.
That's why nimekupea time uongee.
Haukupinga, si ndio?
Si nimekupea time umeongea.
Haukupinga hiyo siku.
Ndio maana spika
Mimi nilikuwa tu, mimi mlikuwa mnaongea na wewe uliongea. Sasa hii umeongea, sasa hii nimekupea time umeongea na umeeleza.
Haukupinga. Ndio nauliza
Si nimekupea time ukaeleza.
anataka kurudisha hapa.
Mr. Speaker, swali yangu ni moja tu simple. Tunaelewana tu, hatutakosana. Ile siku wakiongea hapa hiyo mambo ya suti, wakiniambia nimetoa 24 hours nirudishe.
Walisema hapa.
Tulikubali wakaongea hapa.
Alisema utarudisha. Alisema kurudisha.
Na hata juzi alisema nirudishe suti yake.
But so my point is hakusema kwamba atarudisha hapa. Sababu sikujua, unajua nyinyi hamkuwa, sikujua suti mlipeana na wapi.
Can I give a final say?
Rais, unataka kuongezea hapa?
No, nataka kupeana nini?
Order, order. Sawa sawa. Acha tu tulia. Nataka nitakupa time umalize. Nataka Nuru amalize. Nuru,
Media.
Hiyo ndio kitu tunataka.
Tunataka.
we.
Aongea alafu nitamaliza.
We nani order? Tulieni hapo.
Si Nuru ashamaliza, hiyo ndio kitu alikuwa anataka kufanya.
We, mnyamaze hapo.
Kama
So, Nuru.
Mr. Speaker,
Omosh alisema 24 hours. Mimi sikuwa na, mimi alisema 24 hours kwa sababu mimi nilijua kwamba suti mlipeana order, mlipeana wapi?
Basi imepita.
So nilikuwa najua 24 hours ni ya wapi?
nani ngoja.
Si hapa. 24 hours ilikuwa
Ama tuende kwa permanent.
Mr.
ya Silisi hapa.
Speaker, mimi nimekubali.
Yes.
Hiyo sheria unasema nimekubali. But mimi kama Nuru Okanga, Mr. President, nipo kwa flow. Sasa sometime heshima ni kitu mzuri. Na haimaanishi mimi kama ni mdogo ama we ni mkubwa usiniheshimu. Bunge mzima inajua Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga mimi ni brand pia. Na nilisema kwa hii bunge ya kwamba mimi nilikuwa nyumbani. Tajiri wa Eastleigh akanipigia nikiwa nyumbani. Kaniambia anataka niende nimfanyie nini? Advert. Nikamwambia niko wapi? Niko nyumbani. Niliporudi akanipigia, nikamwambia mimi nimefika Nairobi. Akaniambia kwa sababu Omosh ndiye anajua mahali tunauzia masuti, wacha nipigie Omosh mkuje na yeye. Tukaenda, mimi nikapiga advert yangu kwa sababu nilikuwa kazi. Lakini Mr.
Asome namba ya boss, asome namba ya boss.
nani iko Omosh namba ya mdosi wako niko nayo hapa.
Bwana Nuru Omosh, tulia bwana Nuru, hatuko hapa mambo ya kesi yenu.
Niko nayo.
Mr. Speaker.
And Mr.
Nuru maliza.
Speaker, mtu kukuja kwa media kusema ya kwamba ati mimi Mr.
Speaker, point of order.
Speaker, mimi nilikuwa na suti moja, ameniongezea suti, amenipea suti, ni kama yeye ako na kampuni ya masuti ama ako na room shop ya masuti. Nataka kusema hivi, mimi kama Nuru Okanga nataka niangalie kijana mmoja hapa mwenye nitapea hiyo suti.
kabisa Nuru. Kabisa.
Mimi
Nuru, umemaliza.
Hata mimi sina suti Nuru, nipe.
ngoja Mr. Speaker. Ngoja tu Mr. Speaker. President, namaliza.
Allow.
Mwachane malize tu.
Namaliza tu nakupea.
Usipeane, fanya hivi.
Mimi Mr. Speaker, Heart of Lion kuja.
Pea una
Anataka
Mimi nataka kupea Heart of Lion suti na sita
Hiyo Nuru,
Kabisa.
complain.
hiyo story ya suti tusile.
Uko sawa.
Kama unataka kumpea,
Si mimi napea Heart of Lion, makosa iko wapi?
Nataka wacha
utampea na
Wacha tu nimpee huko nyuma. Nani kuja?
Haya, twendeni.
Leta hiyo.
Wacha twende Nuru.
Twende huko tuta.
wewe nani? Nani? Watu wa media.
We. Media, enda na uende kabisa. Huyo hakuna kugongoja pekee whatever.
Hiyo kipindi mtu atuletee hapa.
Bwana Speaker.
Wewe nani? Huyu jamaa anaitwa nani?
Na.